Mama pole. Kwa bahati nzuri binti yako amepata nafuu, lakini anatakiwa apumzike na kuepuka msongo wa mawazo. Asante sana daktari, tutahakikisha anapata utulivu.
Ni nani aliyemfanyia hivi mwanangu?
Ni kijana mmoja anayeitwa Amani.
Kesho naenda kumtafuta. Hawezi kumharibia maisha ya mwanangu alafu akaishi kama hakuna kilichotokea.
Vipi Amani? Bado anakupigia simu? Nimezima kabisa simu, sitaki usumbufu. Huo ndio uamuzi sahihi sasa.
Hivi ilikuwa ni ndoto au ni dhamiri yangu tu? Maana nimeota nasikia mtoto akiniita akiniambia, baba umeniacha.
Mama, mimi sitaki tena kumlazimisha Amani. Nitamlea mtoto wangu mwenyewe. Sawa mwanangu, lakini huo ni uamuzi mgumu, lakini kumbuka mtoto hana kosa.
Karibu.
Ulimpa ahadi za maisha, leo amebaki na ujauzito peke yake. Huo ndio wanaume?
Mzee, bado sijui kama mimba ni yangu.
Je, Baba Neema atafanya nini? Je, Amani atakubali kuwajibika au mgogoro utaongezeka? Usikose episodi ya 4, Matunda ya Maamuzi.